Sifa za midomo yetu kumwambia ni asante. Haleluya! Kwa sababu umbali huu ni Mungu ametuleta. Matendo yale ametenda ni makuu sana. Kwa hakika mimi nasikia nimejawa na furaha. Nani anasikia vile ninavyosikia? Tuongeze vifijo na vigelegele. Haleluya! Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni tamu sana kuwa nyumbani mwa Bwana na tunamshukuru kwa wema wake, kwa fadhili zake, upendo mkubwa. Na leo nikasema siku ya leo itakuwa tu ni sifa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla ya hiyo tutaketi kidogo, hatuwezi toka bila neno moja, si sawa? Alafu sasa wakati tunashukuru, tutakuwa tunashukuru tukijua maana yake. Kwa hivyo hata kama wewe ni mgeni, wote wameandika sawa. Ni ile kama saizi ukiambiwa uandike story yenye maybe tumesikia, kila mtu anaandikanga kulingana na vile alishika. So utapata Luke kuna vile ameiandika, alafu Mathayo naye kuna vile ameiandika, lakini yote inaongea jambo moja, kwa sababu tuko katika msimu ambapo tunamshukuru Mungu wetu kwa sababu ya Yesu, kukumbuka vile Yesu aliweza kuzaliwa, kwa maana kama Yesu hangezaliwa hatungeokoka, kama Yesu hangezaliwa hatungekuwa hapa leo. Lakini tunashukuru na kukumbuka vile Yesu aliweza kuzaliwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tutasoma katika hiyo chapter 1 mistari michache, lakini pia tutaunganisha na hiyo ya Luka. Kuna mengine tutasoma katika Luka, alafu baadaye tutakuwa na hiyo kipindi kizuri cha kushukuru, kwa sababu tunashukuru Yesu aliweza kuzaliwa, na pia tunashukuru kwa umbali huu ambao Mungu wetu ameweza kutuleta katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu ya neno lako na hata sifa na maabudu tangia asubuhi na hata maombezi. Baba, tumeona uwepo wako, tumeona nguvu zako, na sasa tunapolisikia neno lako, Roho Mtakatifu, msaidizi mwema, mwalimu mwema, kiongozi, ukazidi kutusaidia tunapoendelea. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mstari wa 18, ukienda nyumbani utasoma genealogy ya Yesu Kristo, chapter 1 pale kuanzia 1 hadi mstari wake wa 16, kwa sababu inapeana wale wote vile Abraham alimzaa Isaac, Isaac akamzaa Yakobo, inaendelea hivyo mpaka unafikia mahali ambapo utaweza kupata mwenye alimzaa Yusufu, na akaweza kuzaliwa na Mariamu pia. So ukisoma hiyo hadithi utaelewa uzao wa Yesu ama lineage ya Yesu Kristo mahali aliweza kutoka, na ni ya maana sana, haikuandikwa tu iandikwe, na imeguzia watu wengi ambao walifanya mambo katika neno la Bwana na watu ambao walipitia mambo katika maisha yao. So Yesu alipatikana katika hiyo lineage, na utaweza kujisomea kutoka verse 1 mpaka verse 16, alafu utaweza kuelewa. Na hizo generations zote zimeanzia kutoka 14th, 14, kizazi, vizazi 14, vizazi baada ya vizazi 14, na mpaka ikafikia mahali ambapo sasa Yesu aliweza kuzaliwa baada ya vizazi 14. Siku moja tutakuwa na hiyo hali ya kusoma kwa undani sana ili tuelewe about hizo vizazi 14, then after vizazi 14 nini inafuata, na itaweza kutusaidia. Tutasoma mstari wa 18 unasema, This is how the birth of Jesus, the Messiah, came about. His mother Mary was pledged to be married to Joseph, but before they came together, she was found to be pregnant through the Holy Spirit. Because Joseph, her husband, was faithful to the law and yet did not want to expose her to public disgrace, he had in mind to divorce her quietly. But after he had considered this, an angel of the Lord appeared to him in a dream and said, Joseph, son of David, Do not be afraid to take Mary home as your wife, because what is conceived in her is from the Holy Spirit. She will give birth to a son, and you are to give him the name Jesus, because he will save his people from their sins. All this took place to fulfill what the Lord had said through the prophet. The virgin will conceive, give birth to a son, and they will call him Emmanuel. Utatufungulia katika hiyo Isaiah 7:14 yenye inaongea pale na watoto wetu wameweza kuisema. 24 inasema, when Joseph woke up, he did what the angel of the Lord had commanded him and took Mary home as his wife. But he did not consummate their marriage until he gave birth to a son, and he gave him the name Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So hadithi hii ni hadithi mzuri sana, na kwa sababu tuna Biblia zetu ni mzuri tuisome, kwa sababu inaongea kuhusu vile Mariamu ambaye alikuwa ameposwa na Yusufu walikuwa katika maandalizi yao ya harusi, na wakiwa wanajiandaa kwa sababu ya harusi yao, hawakuwa wameonana, na Mariamu naye akawa ametokewa na malaika. So ukisoma katika Luka inaanzia kwa Elizabeti chapter 1. Inaongea kuhusu vile Elizabeth na Zakaria waliweza kupata mtoto. Kwa nini naongea? Kwa sababu kuna connection ya Elizabeth na ama mtoto atakayezaliwa na Elizabeth na mtoto atakayezaliwa na Mariamu, kwa sababu Elizabeth alikuwa azae Yohana Mbatizaji na waliachana na miezi 6. So baada ya miezi 6 Elizabeth alikuwa mzee, Zakaria ni mzee, wamemaliza miaka, na hata Zakaria kwa sababu alikuwa kuhani, wakati alienda pale hekaluni, kwa sababu wakati ule ulikuwa kila mtu na zamu yake, ulikuwa unachukua kura, alafu sasa ilikuwa imemwangukia Zakaria ya kwamba siku hiyo ni yeye alikuwa achome uvumba kwenye madhabahu, na wale wengine wako nje wanamngojea. Na unajua wakati ule haikukuwa kama sasa kila mtu anapanda kwa madhabahu, kuna wale ambao makuhani walikuwa wanapanda, so kila mtu alikuwa na zamu yake. So Zakaria ikawa ni zamu yake, akaenda na akaenda akaambiwa na malaika, akamtokea akamwambia kwamba mke wako Elizabeti atamzaa mwana mwanaume na jina lake ataitwa Yohana. Alipoelezewa yale maneno, kwa maana ukisoma inaongea hivyo katika Luka, lakini Mathayo hakuanzia pale. Mathayo alianzia moja kwa moja kwa Yusufu na Mariamu, lakini yote ni moja. So baada ya kutokewa na malaika na akaelezewa, yeye akauliza, na katika uzee Mariamu, Elizabeti amezeeka, hii inawezekanaje? Akasema apewe a sign, apewe ishara. Akaambiwa kuanzia saa hii, kwa sababu haukuamini hayo maneno, wewe utakuwa bubu hadi mtoto atakapozaliwa. So akatoka na akaenda pale nje, akakutana na wale wengine, ingawaje alikawia sana. Wenyewe walipoona haongei wakajua ameona maono. Akakuwa bubu kwa hiyo miezi 9 hadi mtoto alipozaliwa. Wakati mtoto alizaliwa, wakaanza kuulizana ataitwa nani jina lake. Wale walikuwa pale, Elizabeth akawaambia ataitwa Yohana, lakini wakasema kwa familia yenu hakuna mtu anaitwa Yohana. Akasema jina lake ni Yohana. Alafu wakauliza huyu Zakaria aliyekuwa haongei kwa hiyo miezi yote, yeye akaandika karatasi na akasema mtoto ataitwa Yohana, na akafunguka wakati huo, akasema kwa mdomo wake na akatangaza, na kuanzia hapo sasa akawa anaongea. So baada ya miezi 6, wakati Elizabeth yako mjamzito, sasa naye Mariamu anatokewa na malaika, na vile alitokewa na malaika akaambiwa, kwa sababu Luka ameanzia pale, Mathayo hakuanzia katika hiyo hadithi ya vile mambo yalivyoanzia. So alianzia pale tu vile Yesu atakavyozaliwa na mahali Yesu atakavyozaliwa na yale mambo mengine. Lakini Luka pale anaongea na anasema ya kwamba Elizabeti naye ana mimba ya miezi 6, na unajua alikuwa relative wa Mariamu. So Mariamu akauliza naye, hii jambo itawezekanaje? Kwa sababu yeye alikuwa ni bikira, yeye alikuwa amejitunza. Yusufu naye tumesoma hadithi yake, tukirudi katika Mathayo tumesikia naye pia alikuwa amejitunza, na alipojua ya kwamba Mariamu ni mjamzito, kwa sababu Mariamu alikimbia akaenda kwa Elizabeti akakaa pale, Kitabu cha Luka, alipoenda mahali pale Elizabeti akafurahi, na walipokumbatiana, kwa maana maandiko inasema Yohana alikuwa ajazwe na Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mama yake. So walipokumbatiana na Mariamu, na Mariamu naye ako na ujauzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Mtoto aliyekuwa ndani ya Elizabeti akarukaruka na akawa amepokea Roho Mtakatifu, na Elizabeti akaanza kutabiri na kusema, ewe uliye mama wa Bwana wangu, umekujaje hapa? Wakaanza kutabiri na kusema umebarikiwa kuliko wanawake wote, na yale mambo yakaendelea. Hadithi ya Mathayo imeanzia pale ya kwamba sasa Yusufu akawa anamwangalia Mariamu, anaona Mariamu si vile alikuwa, kwa sababu sasa anaona ni mjamzito. Yeye alikuwa mtakatifu, hakuwa amegusa Mariamu, na Mariamu naye alikuwa ni mtakatifu wa Bwana. Yusufu hajui kile ambacho kinaendelea. Maandiko inasema ya kwamba akawaza katika mawazo yake ya kwamba atamuacha Mariamu, na malaika wa Mungu usiku akamtokea katika ndoto, akamwambia usihofu kumchukua Mariamu, kwa sababu Mariamu ana ujauzito ama ana mimba ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mungu alifuatana na lile jambo, na kwa hivyo Yosefu alipoamka katika ile ndoto mahali tumesoma, yeye mwenyewe akaelezewa vile ambavyo ilikuwa inasemwa katika kitabu hicho cha Isaia. Hebu tusome hiyo Isaia mstari wa 22. All this took place to fulfill what the Lord had said through the prophet. The virgin will conceive and give birth to a son, and they will call him Emmanuel, which means God with us. Kwa hivyo anaitwa Emmanueli, Mungu pamoja nasi. Isaiah 7:14. Ilikuwa imetabiriwa, na ndio anasema hapa ni kutimiza, to fulfill the prophecy yenye ilikuwa imeweza kutangazwa.
Isaya 7 mstari wa 14 inasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Aha. Tazama Bwana atawapa ishara. Ishara ni gani? A virgin, bikira. Na hiyo ukitaka kujua Biblia yenye iko sawa, angalia hiyo chapter na hiyo verse. Ingine inasema msichana, so yako kama inasema msichana iko fake fake. Lakini a sign, ishara, si msichana yoyote alizaa, ni bikira aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Isaia nabii alikuwa ametabiri. So wakati malaika anaongea na Yusufu, anamwambia kulingana na vile ilikuwa imetabiriwa. So unabii unatimilika. Na ujue hawa wanajiandaa kwa sababu ya harusi. Lakini kile wanga nashukuru Mungu ni ya kwamba bado walimpenda Mungu. Unajua kuna watu wakati anapanga harusi anaachana na Mungu, anaachana na shughuli za Mungu. Hao bado walikuwa wameshikamana na Mungu, kwa sababu nikiangalia dunia mzima hakuna vile Mungu angekosa mabikira wale walikuwa wakati ule ambao wangembeba Yesu. Lakini Mariamu alionekana ndiye anafaa, alionekana ndiye amebarikiwa kuliko wanawake wote, ili aweze kumbeba mkombozi, na akaambiwa amepata neema na kibali mbele za Bwana. So malaika wakati ule ndiye alikuwa anatumwa ili aweze kutimiza. Na kwa hivyo maandiko inasema Yusufu alipoamuka akamchukua Mariamu. Na jaribu kuimagine ile wakati ikiwa walikuwa kanisa fulani vile kuliendelea, labda mpaka watu hawakuwaelewa. Walipoona wanaenda pamoja, wanaona Mariamu ni mjamzito, najua ilikuwa haikukuwa rahisi kwao, lakini waliendelea kwa sababu walisikia kile Mungu alichosema. Na maandiko inasema hakumjua, kwa maana kulikuwa na watoto wengine walikuwa wazaliwe. So baada ya Mariamu kujifungua, basi tusikie hiyo hadithi vile iliendelea. Mstari chapter 2 inasemaje? And Jesus was born in Bethlehem in Judea during the time of King Herod. Hebu tusome kwa Kiswahili verse 1 ukiendelea. Nimesema ni mzuri tuelewe hii hadithi ama tuweze kuelewa hili neno, kwa sababu watu wengi hawaamini Yesu alizaliwa. Kuna wale wako pale hawaamini. Tunapokuwa tukisherehekea Krismasi, wengi wanaongea mambo mengi sana, na hata wanasema tarehe sio hizo, wanasema mambo mengi zaidi.
Lakini sisi hatutaki kujua tarehe, lakini kile kiko ni ya kwamba tumekumbukwa kama Wakristo ambao tunamwamini huyu Yesu aliyezaliwa, ambaye tumempokea ndani ya mioyo yetu na tumepata nafasi kwa kalenda yetu ya kuweza kumshukuru na kumwambia ni asante na kushuhudia Kristo alizaliwa ili aje atukomboe. Kristo alizaliwa ili aje akomboe ulimwengu na aweze kuturejesha katika mikono ya Baba wetu. Hebu somee kwa Kiswahili.
Mathayo 2 mstari wa kwanza inasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Yahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Tufikishe hapo ama umalizie tu hapo.
Kisha Herode akawaita wale wa mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota.
Endelea tu.
Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
Amen. So tunaona vile Mariamu ama vile huyu mfalme aliweza kusema ya kwamba kwa wakati huo watu waende wajiandikishe, na ikawa Mariamu ama watu wote walikuwa wanaenda kujiandikisha kwa their ancestors, mahali ambapo baba zao walitoka. Kama saa hizi kila mmoja ukimuuliza, hata kama tuko Rift Valley, ukiuliza mtu atasema the ancestors ama wale waliotutangulia mababa zetu, kuna mahali walitoka. So utapeana hiyo hadithi. So walikuwa wanarudi mahali baba zao walikuwa. So iliposema waende wajiandikishe kila mmoja, Elizabeth na Mariamu na Yosefu wakaenda Bethlehem katika mji wa Daudi, kwa sababu walikuwa katika hiyo lineage. So walirudi pale Bethlehem katika mji wa Daudi, na walipoenda mahali pale, sasa ndio umesikia vile walienda kujiandikisha. Alafu ukienda kusoma utasikia katika hicho kitabu vile ambavyo mtoto aliweza kuzaliwa, kwa sababu alipoenda mahali pale yeye hajui ni matarehe gani za kujifungua, hata Yusufu hajui, kwa sababu ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na maandiko inasema ya kwamba ukisoma kitabu cha Luka na hiyo ya Mathayo, kwa hivyo nitachanganya zote, inasema ya kwamba walipokuwa wakitafuta mahali ambapo atajifungua, hawakupata guest house hata moja, hawakupata mahali ambapo Mariamu atajifungulia. Unaangalia unaona ya kwamba hata saa hizi maybe tukue tuko hapa kanisani na labda mmoja wetu apatikane na hiyo hali, utapata ya kwamba sisi wote tutajaribu vile tutakavyomsaidia. Lakini huyu mkombozi alikuwa azaliwe, alianza kukataliwa mapema. Kwa hivyo kukawa hakuna mahali, hakuna huruma, hakuna yule anayemhurumia. So ilibidi azaliwe pale holini mwa ng'ombe na akafungwa na yale mavazi ya kitoto. Wakisema yale mavazi ya kitoto, pale Israeli kulikuwa na hiyo mavazi yenye walikuwa wanavaa ambayo ni nguo ama a cloth yenye ilikuwa na mistari. So kila mtoto mdogo alikuwa anafungwa na hiyo. Na ndio ukisoma katika kitabu cha Luka, wakati walielezewa na wakaambiwa kwamba wale wachungaji walipoelezewa ya kwamba kuna mtoto ambaye amezaliwa na ishara watampata amefungwa na kitambaa ambacho ni cha utamaduni wa Waisraeli ama Wayahudi, basi watajua ni huyo, na atakuwa amelazwa holini mwa ng'ombe. Na walitokewa na malaika pia akawaelezea ya Hao mamajusi nao waliongozwa na nyota, na walipokuwa wakiendelea wakapotea njia, wakaenda kwa Herode. Walipofika kwa Herode, maandiko inasema ya kwamba Herode alipowaona na kusikia habari zao, akamwambia kwamba sisi tunamtafuta mkombozi ambaye amezaliwa, kwa maana tayari walikuwa wamesoma nyota na wamejua kuna mtu ambaye si wa kawaida amezaliwa, na walikuwa wanafuata ile nyota. Maandiko inasema ya kwamba walipofika pale kwa Herode, Herode akajifanya ni mmoja wao, na hata akaita wale waliokuwa karibu na yeye, akawauliza, je, haya mambo ni ya kutoka wapi ya kwamba kuna mfalme mwingine anazaliwa? Kwa sababu yeye alikuwa ni mfalme ile wakati. Na maandiko inasema aliposikia ile hadithi, basi akajifanya mmoja wao, akasema, endeni mumuone, mumuinamie, alafu baadaye mpitie hapa mniletee ripoti, hata mimi niende nimsujudie yule mtoto. Yeye alitaka kumwangamiza kwa sababu hakutaka mtoto yoyote aweze kuzaliwa mfalme. Kulikuwa na hiyo hali ya kwamba wafalme walikuwa wanatoka katika jamii moja, huyu akikufa kijana wake anaingia, na kwa hivyo akawa amefadhaika. Maandiko inasema alifadhaika na Yerusalemu yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mtoto ambaye ni mdogo. Yesu wakati huo alikuwa ni mtoto mdogo, lakini mfalme amefadhaika na akawaambia endeni. Kusudi lake alikuwa aende amuinamie, alikuwa anataka aweze kumwangamiza, kwa sababu alisikia ya kwamba kumbe imeandikwa katika neno, kwa sababu wale walikuja walimwambia, manabii waliweza kutabiri, waliongea, imeandikwa ya kwamba kuna mfalme atakayezaliwa na atazaliwa na bikira, wakamwelezea yale mambo yote, na kwa hivyo mfalme akajifanya. Hatimaye nashukuru Mungu kwa sababu vile nimesema, Mungu akianzisha jambo mwenyewe analikamilisha na anatembea na lile jambo hadi mwisho wake. Maandiko inasema ya kwamba walipotoka wakaona ile nyota ikawaelekesha, wakafika hadi mahali ambapo Yesu alikuwa amelazwa, wakamsujudia, wakatoa dhahabu zao, wakatoa manemane, alafu baadaye wakaambiwa wasirudie kwa hiyo njia, kwa sababu ni Mungu na Roho wake anaendelea kufanya kazi na malaika pia wanaendelea kufanya kazi. Wakaambiwa msirejee pale, kwa sababu Herode yeye hana haja kuinamia mtoto, anataka kuangamiza mtoto. Kwa hivyo wakatoka na wakarudi makwao. Herode alipojua kwamba wamemhandaa, hawakurejea mahali pale, akasema na akaangalia ni kama muda kiasi gani, akasema watoto wote wavulana waliozaliwa kwa hiyo wakati waangamizwe. Na ndio ukisoma pale maandiko inasema Raheli alilia na hana mtu yani hakutaka kufarijiwa kwa sababu watoto wake wameangamia, watoto wake wameisha. So kukawa na kilio mahali pale, kwa sababu kila firstborn aliweza kuuawa akifikiria ya kwamba amemuua, lakini Mungu pia akamtokea Yusufu na Mariamu akawaambia ya kwamba sasa msikae hapa, endeni Misri, kwa sababu Herode anataka kuua mtoto, na ujue kuna watoto wengine walikufa hiyo wakati. So wakaenda Misri, na ndio maandiko inasema manabii walitabiri wakasema, tazama mkombozi atatoka katika Misri, kuunganisha na vile wana wa Israeli walitolewa katika nchi ya Misri, na vile Yesu alizaliwa, alikuja atutoe katika Misri ambao tulikuwa, ama katika madhambi ambazo tulikuwa ndani yake. Kwa hivyo Yesu ndio sababu ilisababisha aweze kuzaliwa. Kwa hivyo kwa uhakika Yesu alizaliwa, Yesu alizaliwa, na Yesu sasa yuko hai, alikufa na akafufuka na ameketi katika mkono wa kuume wa Baba Mwenyezi. Na kwa hivyo kama Wakristo sisi ni mashahidi na tunatangaza ya kwamba Yesu aliweza kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tunafurahia na tunasherehekea kwa sababu Yesu hakuzaliwa tu azaliwe, alizaliwa ndio atukomboe, alizaliwa ndio aturejeshe katika upendo wa Baba yetu, na ni Mungu mwenyewe alitupenda kama vile anasema katika Yohana 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, ulimwengu ni sisi, akamtoa mwanawe wa pekee ili aje, ili kila mmoja atakayemwamini bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ilisababisha Yesu azaliwe. Na yeye alizaliwa na Bikira Mariamu, mambo ambayo ni ya miujiza ambao watu wengi wanapingana nayo, inawezekana namna gani? Lakini tukiwa Wakristo, kwa sababu manabii walitabiri, kwa sababu sisi wenyewe tunasoma neno la Bwana, tuna imani Yesu alizaliwa na Bikira Mariamu.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Bikira Mariamu alikuwa ni chombo cha kuweza kubeba Yesu Kristo. Kwa hivyo usiende kuinamia Mariamu, hapana. Usiende kumuomba Mariamu. Yeye alikuwa ni chombo cha kubeba mkombozi. Kwa hivyo hatumfikii Yesu Kristo kwa njia ya Mariamu. Tunamfikia Yesu Kristo, hatumfikii Mungu kwa njia ya Mariamu. Tunamfikia Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya church. Kwa hivyo ukiona vitu zingine elewa, wewe soma maandiko. Kwa maana maandiko inasema ya kwamba Kristo alisema katika kitabu cha Yohana ya kwamba wale wote watakao kuja kwangu ni Baba atawaruhusu, na wote watapitia kwa Yesu. Na yeye mwenyewe katika Yohana 17 akasema, lolote mtakaloomba kwa jina langu, kwa jina la Yesu, Mungu atatimiza. Kwa hivyo tunapitia through Jesus Christ. Haleluya, ambaye alizaliwa. Kwa hivyo hatupitii kwa njia nyingine. Kwa hivyo kama Mkristo, si kila mahali utaenda kuinamia. Elewa, tunapitia Yesu aliyezaliwa ili sisi tuweze kupata ule ukombozi. Alafu katika kitabu cha Luka utaona vile malaika pia waliwatokea wale wachungaji usiku na wakawaelezea, nao pia ule usiku wakatoka wakaenda wakamuinamia Yesu Kristo. Unajua Yesu ni mtoto mdogo, na wakaenda wakamuinamia kwa sababu malaika alikuwa amesema mkombozi amezaliwa, ataitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi, na ataitwa Yesu Kristo. Na wakati ule kulikuwa na mayesu wengi. Ukisoma kwa Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume na vitabu hizi zingine utasikia kulikuwa na mayesu wengi, lakini ndio kupambanua, yeye aliitwa Yesu Kristo, kwa sababu kuna Yesu Yusto, kuna Yesu sijui gani, ni mingi, lakini Yesu mwenyewe kupambanua aliitwa Yesu Kristo. Kwa hivyo we pass through Jesus Christ, lakini sio Yesu huyo mwingine, Yesu Yusto, hapana. Bwana asifiwe. Ni mzuri kuelewa haya mambo kwa sababu kuna changamoto pale nje unapoenda kufanya uinjilisti na labda haujui vile neno linasema. So wanao pia walienda wakamuinamia, na maandiko inasema pale kwenye mawingu juu kulikuwa na malaika wengi sana ambao walikuwa wanaimba utukufu duniani na yale mambo mengine yote. Nataka tusome tu andiko moja pale katika Luka, alafu tutasoma pia katika Isaya. Ndio tukienda mbele za Bwana kumshukuru Mungu wetu tunapoendelea katika msimu huu wa Krismasi. Ni mzuri kula na kunywa, lakini elewa maana yake. Krismasi si kwenda kunywa pombe, Krismasi si kufanya dhambi za kila aina, Krismasi si kujiingisha na kufanya yale hujawahi fanya, Krismasi si mambo hayo yote ambayo tunayaona, lakini mzuri kufurahia sisi ambao tuko ndani ya Kristo. Usitoke useme hata wewe hujawahi onja kapombe, useme huu msimu wa Christmas lazima nitaonja kapombe. Hapana, usitoke kwa wema wa Bwana. Hata wale wanakunywa pombe, hata hao wajue ya kwamba sio sherehe ya kunywa pombe, sio sherehe ya kufanya umalaya, sio sherehe ya kufanya matendo mabaya ama ya kuuana, ya kufanya vituko, ya kupigana. Kwa sababu kuna watu wanasema Krismasi hii mimi nitakunywa, nitapiga mtu, mimi nitakunywa, nitafanya usherati wa kila aina. Hiyo sio mambo ya kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni kumpokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wako. Kwa hivyo mahali popote ulipo unajiandaa. Je, unajuana na Yesu Kristo? Je, umempokea Yesu ndani ya moyo wako? Je, unaelewa maana ya sherehe hii? Kwa sababu kuna kufunguliwa dhambi, kuna kuletwa, kuna kuokolewa, kuna kuletwa ushirika wako na Mungu kupitia Yesu Kristo aliyezaliwa. Na sisi kama Wakristo ni wakati wa kushikamana na Mungu zaidi. Unaweza kosa vile tumeambiwa, unaweza kosa chapati, lakini hiyo isikusumbue, kwa sababu hata hiyo siku nyingine ukitaka kula chapati utakula. So kile unaweza kula hicho isikutoe katika wema wa Bwana. Familia nyingi katika msimu huu, wengi maisha inaharibika, wanaanza vita mahali pale, kwa sababu labda huyu anataka kile, huyu anasema hivi, na wengine twende kwetu, twende kule kwingine. Kusafiri sio kubaya, kwa sababu Mariamu na Yusufu walienda katika nchi yao. Kwa hivyo safari ilianzia pale. Ndio hata uliona jana watu wamekaa mpaka usiku, wako na mamizigo, pesa zimeongezewa kwa transport imeongezwa, lakini wanasema lazima waende nyumbani. Na Lazima wafike kwao nyumbani. Ilianzia kwa akina Mariamu na Yusufu, kwa sababu pia nao walisafiri wakati ule wa kwenda kujiandikisha. So watu wengi wamepangia hii msimu ni wakati wa kwenda kutembelea familia, ni wakati wa kwenda holidays. Si vibaya, lakini mzuri kusherehekea ukiwa ndani ya Kristo. Hata kama utakosa mavazi, si lazima uwe na mavazi mapya kama haujajaliwa ama kama hauna ule uwezo. Wewe jikubali vile uko. Hiyo yenye uko nayo vaa hiyo, mradi hauko uchi. Wewe vaa hiyo, isikutoe katika wema wa Bwana, kwa sababu pia tusahau roho ya Herode bado inatembea. Vile watoto waliuawa, kuna ndoa shetani ataziua katika msimu huu, kuna watu watauawa katika msimu huu, kwa sababu shetani hataki kusikia mambo ya kwamba Yesu anasherehekewa. Herode vile alighadhabika, hata saizi ujue shetani ameghadhabika. Kwa hivyo it's good to be careful in this season because Jesus is the reason of the season. Kwa hivyo inua Yesu katika maisha yako. Ndio ni mzuri ukipata hiyo nguo, ni mzuri kuvaa, ni kuonyesha kwamba tunamdhamini Kristo na tunafurahia hii sherehe ya kuzaliwa kwake. Lakini kama hauna mpendwa, isikusumbue. Swali ni je, Yesu yuko ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utakula nini usijali. Hata kama labda hutaweza kusafiri usijali, bora Yesu ako ndani yako. Lakini kama utafanikiwa, unataka kwenda holiday, mpendwa, pia usisahau Yesu. Tembea na Yesu kila mahali. Herode saa hizi ameghadhabika, shetani ameghadhabika. Wengi vile tunaonanga mara nyingi, Januari ndio mtu sasa anakuja anatubu tena, anasema unajua nilienda sherehe, wakasema lazima kila mmoja atie sahihi. Unamuuliza nini mlitia sahihi? Unajua kuna kitu kingine ilikuwa inakaa kali kali, sasa tuliambiwa kila mmoja lazima atie sahihi. So unapata Januari ndio sasa mtu anakuja kusema unajua kumbe ilikuwa pombe, mimi sikujua, sijawahi kunywa pombe. Usijiingishe kwa kitu hujafanya. Vijana wetu, Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu awasaidie, kwa sababu Herode amekasirika. Ikiwa kuna wakati hizi masiku, unaona kutoka hii wiki mpaka 31st tarehe 1, vijana wetu mjichunge. Tunawaongelesha kama wazazi. Wakati ndio vijana wanapata magonjwa, wakati ndio vijana wanapata mimba yenye hukutarajia, wakati ndio unaharibu mambo mengi sana. Unaharibu mpaka destiny yako. Na si vijana siku hizi peke yao, mpaka wamama, mpaka sisi wamama, mpaka wanaume. Mtu anasema hata mimi nataka nijione. Tusimwache Yesu, tusikubali kuachilia, tusikubali kujipeana, tusikubali Herode auwe mtoto aliye ndani yetu, kwa sababu tumesikia watoto waliuawa hiyo wakati. Hata saa hizi Herode ama shetani anaua Ukristo wa wengi. Wakristo wengi watamwacha Yesu. Wakristo wengi, huyo mtoto Yesu ambaye saa hizi ni maandiko imetuambia, utatusomea katika hiyo Isaya, na katika Isaya 9:6 yenye tumesemewa na watoto wetu. Wakristo wengi wataachilia huyo mtoto mwenye si mtoto, nimesema katika Isaya inasema ni mfalme wa falme na Bwana wa mabwana na wonderful counselor na Mungu mkuu ambaye yuko ndani yetu. Hakuna kitu unakubali kuruhusu katika msimu huu kimalize kile kiko ndani yako. Usikubali ushuhuda wako uishe, bado simama na Yesu. Unajua hizi siku zinakuwa tricky na huwezi jua, ukiacha Yesu utajipata tu umejichanganya na mambo mengi sana. Lakini heri wale watatambua na waendelee kufurahia wakiwa ndani ya Kristo. Hata ukitoka nje ya Kericho, kwenye unaenda, Mungu ako kila mahali. God is omnipresent. He is everywhere. Yeye ako kila mahali. He is omniscient, he is omnipresent. Yeye ako kila mahali. Hata uende Nakuru, Mungu ako huko. Hata uende wapi, Mungu mwenye ako Kericho ndio ako dunia mzima. So hata kama utaenda nje ya nchi, still God is there. Macho yake bado inaona. So usikubali kunyang'anywa kile uko nacho katika jina la Yesu Kristo. Hebu tusomee hiyo
Isaya
9 mstari wa 6.
9 mstari wa 9 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa
Tumepewa.
mtoto mwanaume. Yesu amepeanwa, amezaliwa ili tukombolewe. Na nashukuru kwa maana sisi tumekombolewa, na yule bado hajakombolewa, tunakumbuka katika huu msimu ni wakati mzuri wa kukubali kukombolewa katika jina la Yesu. Alafu anasemaje huyu mtoto mwanaume?
Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake,
Uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. So Yesu alizaliwa, hata ndio unaona akiwa mtoto mdogo ako ndani ya tumbo, ako mtoto mdogo amezaliwa na Mariamu. Herode anafadhaika, anatetemeka, na ni mtoto mdogo amezaliwa, kwa sababu alizaliwa na ufalme mabegani mwake.
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Yesu ni mshauri wa ajabu. Yeye amebeba ufalme na mabega yake, katika mabega yake.
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu. So sisi ambao tumeokoka, ndio unasikianga Biblia ikisema tusiogope na tusifadhaike, kwa sababu tuna mshauri. We have a wonderful counselor. So muendee, muite, ongea na yeye, kwa sababu Wakristo ni kama tunakaanga hapa, niko peke yangu hapa na Yesu yuko mbali na mimi. Lakini yeye, he is a wonderful counselor. Yeye ni mshauri wa ajabu. Unamwendea, unamwambia Yesu, nitafanyaje? Yesu, katika hili jambo nitaelekeaje? Katika hili jaribu nitalishinda aje? Yeye ni mshauri wa ajabu, wonderful counselor. Kwa hivyo hatukupokea Yesu minus his counsel, no. We receive Jesus Christ kuwa Bwana na Mwokozi wetu, na ushauri wake na ufalme wake uliingia ndani yetu. So we have a wonderful counselor. Tuna mshauri wa ajabu. Usione uko peke yako. You have a wonderful counselor. Na Yesu anaongeanga. Yesu wanga anaongea. Mimi ni mshuhuda hiyo ya kwamba Yesu anaongeanga. Roho Mtakatifu anaongeanga. Mungu wetu anaongeanga. He speaks. Utasikia akikuongelesha. Mimi nimesikia hiyo, na si moja na si mbili. So yeye anaongea. He is a wonderful counselor. Alafu anasema nini pale?
Baba wa milele,
Baba wa milele. Na ndio unasikia tuna uzima wa milele ndani yetu. Wale wote waliompokea Yesu Kristo walipewa nguvu za kufanyika wana wa Mungu. So tuna uzima wa milele ndani yetu. Kristo yuko ndani yetu. Kwa hivyo Baba wa milele.
Mfalme wa amani.
Mfalme wa amani, Prince of Peace, mfalme wa amani. Na ndio unaona Yesu anasema amani ile anapeana si kama ile amani dunia inaweza peana ama wanadamu wanaweza wakapeana. Amani yake inashinda kila kitu, na hakuna kitu kuzuri kama kuwa na peace, kukuwa na amani ya Mungu katika maisha yako. So saa zile unasema hauna amani, mwana wa amani ameenda wapi? Prince of Peace, mfalme wa amani yako wapi? Wakati unatoa ushuhuda mpaka unasema mimi sina amani, something is wrong, kwa sababu yeye ni mfalme wa amani. He is the Prince of Peace. Kwa hivyo tulimpokea Yesu na amani yake. Kwa hivyo kama nitasikia kana kwamba moyo wangu umeinama, nimwendee yeye na nimwambie, Bwana, nipe amani yako, na amani yake itafanya kazi ndani yangu, kwa sababu Kristo anaishi ndani yetu. Prince of Peace lives in our hearts, and so that peace works for us. Hiyo amani inafanya kazi ndani yetu kwa sababu Kristo yuko ndani yetu. Kwa hivyo yeye ni mfalme wa amani. Umefikia hapo? So Yesu mwenye tunasema Saizi sio mtoto. Kwa hivyo umembeba akiwa mfalme wa amani, akiwa na ufalme mabegani mwake, akiwa mshauri wa ajabu, akiwa Emanueli, Mungu pamoja nasi, akiwa Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu huyu ni wa ajabu. Wacha tumalizie hapa katika mstari wa Luka 2 mstari wake wa 10. Wacha tusikie vile inasema pale. But the angel said to them, Luka 2 mstari wa 10, but the angel said to them, do not be afraid. I bring you good news that will cause great joy for all the people. Today in the town of David, today in the town of Kericho, a Savior has been born to you. He is the Messiah, the Lord. Hallelujah. And that's what we are declaring in Kericho. During those days walisema katika mji wa Daudi pale Bethlehem mkombozi amezaliwa. Na sisi tunatangaza ambaye ni Mesia Bwana the Lord. Na sisi tunatangaza katika Kericho, tunatangaza katika mioyo yetu, tunatangaza katika dunia mzima ya kwamba mkombozi amezaliwa. That is the good news. Hiyo ndiyo habari njema yenye katika msimu huu tunafaa tuitangaze. Ni wakati wa kuhubiria mtu na kumwambia habari njema ndiyo hii. Tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu, na katika mji wetu mkombozi amezaliwa. Na kwa hivyo wacha tusambaze upendo wa Kristo, kwa sababu we are sharing his love. Tunashiriki upendo wake, tunashiriki kuhusu sherehe yake. Vile unaalikanga watu na unasema sherehe, like last Sunday ilikuwa smart sana. Tulialikwa sherehe ya mtoto wetu aliye graduate. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na furaha sana. So pia tumealikwa katika sherehe hii na ndio tunatangaza, kwa maana ni Kristo ametualika katika sherehe yake ambao tunasema happy birthday Jesus, because the son has been born, ya kwamba mkombozi amezaliwa. Na sasa Bwana na azaliwe upya katika mioyo yetu. Kristo na azalishe mambo mapya ndani ya maisha yetu. Katika msimu huu tunapokumbuka, wacha tukue na angelic visitation. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. This week nimekuwa maombi hapa na nimekuwa nikimwambia Bwana, wakati ule kulikuwa na angelic visitation, kulikuwa na mtembeo wa malaika. Nataka nione huyu malaika, nataka nione nitembelewe na huyu malaika. Bwana, nena nami katika msimu huu, nisikuwe tu nasherehekea, but wacha nione mambo ya kiungu yakifanyika katika jina la Yesu. Kwa hivyo kuna mtembeo wa nguvu za Bwana katika msimu huu. Haleluya. Kuna kibali cha Mungu ya kwamba Mungu aliangalia na akaona nani atakayebeba mkombozi. Mariamu akapata kibali katika season hii. Mungu anaangalia. Sasa hakuna mkombozi anazaliwa, sikuja kutuambia iko ya roho, hakuna. Sasa hakuna mkombozi anazaliwa, lakini kuna mambo katika ulimwengu wa roho ambao Mungu anataka yafanyike. Kwa hivyo msimu huu wa kuzalisha, kuna watu Bwana atasababisha wazae mambo makubwa. Kuna watu watazaa vipawa, kuna watu watazaa mambo mapya katika msimu huu. Kwa hivyo mpendwa, usipitwe, usikule chapati usahau. Something is happening. Kuna kitu kinatendeka in the spiritual realm. Kuna mambo yanaachiliwa kutoka mbinguni hapa ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Na yule atakuwa sensitive in the spirit, kwa uhakika hutapitwa na hiki kipindi. Mungu anaongea, hata kama hajaiongea na wewe, saizi anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wanatokea watu. Haleluya. Atakutokea, atakuletea habari njema kama ile aliletea Elizabeth na Mariamu. So kuna mambo yanatendeka. Mpendwa, usipitwe na hii wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mambo mengi Mungu anataka yatendeke. Kuna wahubiri.
They are prophets. Kuna wale kuna walimu wa neno, the fivefold ministry bado zinaachiliwa kwa maisha ya wanadamu. So something is happening. Kwa hivyo usikae tu hivyo. Hii msimu wacha urudi na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Wacha urudi na ushuhuda. Kuna mambo yatazaliwa, na kuna wale pia, hii ni ngumu kuisema, wanapata mimba kama ya Mariamu, na baadaye mwakani watazaa. Haleluya. Mimi naongea ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Naongea ya kiroho. Kuna vitu saizi zinaachiliwa tu. Saizi ni kadogo kama vile Yesu aliachiliwa akakuwa hiyo miezi 9. Kuna wale saa hizi watapokea jambo katika maisha yao, na lile jambo litaendelea tu mpaka litakuwa baadaye litazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wale tayari watazaa mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mambo mazuri yanaendelea msimu huu, kwa sababu Kristo hatuwezi mkumbuka bure. Bwana Yesu asifiwe. Atumkumbuka mambo ya Mungu sio ya bure. Kwa Mungu anasemanga hakuna jambo lolote ni la bure, na neno lake halirudingi bure, lazima litimize mapenzi yake, na mengine yote yataisha, bali neno lake litasimama. Kwa hivyo sio tu ati tunasherehekea Krismasi, usisherehekee kama wengine vile wanasherehekea. Wacha ikuwe na utofauti ya kwamba this season, Jesus, you are the reason of the season. I'm celebrating you. Nataka nikujue zaidi. I would like to hear your voice. I would like you to do this and this. Mungu atatenda katika jina la Yesu. Kwa hivyo tusiache maombi. Na pia usisahau kile kinaendelea, because mbingu imebebana hivi, malaika wamebebana hivi, wanaleta habari njema. Nataka tu tuende mbele za Bwana kwa dakika kidogo, alafu baadaye nitamleta pastor, alafu atakaribisha wale ambao walikuwa wa present na wageni, alafu baadaye leo tunaimba sifa mfululizo. Baadaye tutaweza kujiachilia vile Roho wa Bwana atatuongoza katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo simama tu kwa miguu yako, mwambie Mungu akusaidie katika msimu huu. Ni kwa sababu tunakumbuka hayo mambo ya ajabu. Bikira anawezaje zaa mtoto? Na ndio unaona katika Luka anasema kwa Mungu hakuna jambo haliwezekani. Kwa hivyo na wewe amini hiyo ya kwamba hakuna Mungu jambo hauwezi. Hata katika msimu huu labda umegojea kutoka Januari na saizi ni Disemba, mpendwa, Mungu yeye anakujanga ile 11th hour. Saa zile wewe karibu kate tamaa, saa zile wewe karibu fike mwisho, hapo ndo Mungu anakujanga. Si ujiombee mbele za Bwana katika jina la Yesu. Mwambie Mungu akusaidie. Pia ujiombee katika maisha yako na jamii yako katika msimu huu, katika kusafiri. Tunaona maaccident, tunaona mambo mengi. Jiombea kwamba Mungu atakulinda wewe, hautauawa na Herode, kwako hakutakuwa na kilio. Oh, Ramahandarabasheta. Baba, nakushukuru, nasema ni asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa sababu ni siku njema tunaposherehekea na kukumbuka kuzaliwa kwako Kristo. Yeshaderia mazoria ribahande rebasota rimagandererezia rimahando robozaya. In the mighty name of Jesus. Oh my God and my Father, isiwe tu kama miaka mingine, isiwe tu kama wakati huo mwingine, lakini wakati wacha kuwe na utofauti. Oh shadara mazarara rabahando roboseka yandererezia riantoria bahandele bashatari mazoya. In the mighty name of Jesus, vile mbingu ilifunguka kukawa na angelic visitation.